Tunaendelea waheshimiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa mbunge wa Ulyankulu, Mheshimiwa Rehema Migila.
Asante Mheshimiwa Urambo, naomba sasa swali lao namba 22 liweze kupatiwa majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa barabara ya Ulyankulu Uyui Tabora yenye urefu wa kilomita 77 kwa wananchi wa wilaya ya Kaliua, Uyui na manispaa ya Tabora, ambapo kwa sasa inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuifanyia upembuzi yakinifu na usanifu ya kina na hatimaye kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, wakati serikali ikiendelea na juhudi za kutafuta fedha ili kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, wizara yangu kupitia TANROADS inaendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali barabara hii ili iweze kupitika majira yote ya mwaka, ambapo katika mwaka wa fedha 21/22 kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 500 kimetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Asante.
Mheshimiwa Rehema.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu hayo ya serikali, nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, swala la barabara hii limekuwa sasa kama ni hadithi. Hata watangulizi wangu wamekuwa wakipigia kelele sana barabara hii, lakini pamoja na umuhimu wa barabara hii bado serikali inatuletea hadithi ya kwamba inatafuta bajeti. Wananchi wamechoka na hii hadithi, wanataka wajue, je, ni lini barabara hii sasa itawekwa kwa kiwango cha lami? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali bado inaendelea kutafuta bajeti kwa hii barabara, lakini barabara hii ni muhimu sana, inapitisha mizigo kutoka sehemu mbalimbali na inapitisha abiria na mambo mengine. Lakini barabara hii mpaka leo hii inatumika kama uchochoro kwa baadhi ya magari ambayo yanakwepa kupima uzito kwenye sehemu nyingine. Sasa je, serikali iko tayari kutujengea mzani ili barabara hii iweze kuwa katika ubora wake ule ule?
Hivi Tabora barabara za lami nyingi mlizonazo, mnataka zote ziwe za lami jamani Wanyamwezi nyinyi? Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Rehema Migila kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, si kweli kwamba hizi ni hadithi. Nimesema tu kwamba kwa niaba ya serikali tunaendelea kutafuta fedha, tufanye upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, tuweze kujua tunahitaji upana wa lami kiasi gani na uzito wa mizigo unaweza kupita eneo hilo madaraja, ili tupate makisio ya bajeti ili tuweze kutafuta fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge atupe subira katika wakati huo. Lakini la pili, ameomba mizani. Naomba Mheshimiwa mbunge, wazo hili limepokelewa, litafanyiwa kazi na utapata majibu kwa wakati mwafaka. Asante sana.